Ni breakfast rasmi ya Wakenya. Gidi na Ghost asubuhi. Radio Jambo.
Haya, nina maswali ambayo ningependa kuuliza kwa pamoja ili Mheshimiwa Babu Owino muweze kuyajibu. Kuna shabiki mmoja anauliza, what have you achieved in Embakasi East that proves you can successfully manage an entire Nairobi County ambayo ni kubwa kuliko constituency? Hiyo ni swali la kwanza. Alafu mwingine anauliza, why should Nairobians elect you governor if you have already spoken about bigger political ambition beyond 2027? Yaani ni kama hiyo swali pia nilikuwa nimewekewa hapa kwamba uliwahi kutangaza kwamba unataka tu kuwa governor wa Nairobi muhula moja, alafu unawania nafasi ya urais. Tutakuamini namna gani kwamba nia yako ni kuwa governor na kushughulikia mahitaji ya Nairobi, wala sio kupata mpenyo ya kuwania nafasi ya urais? Hilo ni swali ambalo tufikirie.
Umejua Gidi, Gidi, hauwezi chaguliwa kama hujafanya kazi. Ili ukuwe rais wa Kenya lazima prove to people that umefanya kazi. Ili niwe gavana wa Nairobi lazima ni prove to people, niambie watu ni nini nimefanya Embakasi Mashariki, na wana Embakasi Mashariki wanaweza jitokeza kusema kwamba Babu anaongea tu ama Babu amefanya kazi. Ili nitoke kwa gavana niende niwanie kuwa rais, lazima kazi nifanye hapa County Government of Nairobi, ndio wana Nairobi waseme ya kwamba Babu ametufanyia kazi vizuri, sasa tumpeleke juu. Mimi na move na ambition. Kila binadamu ako ambitious, hata wanyama wako ambitious.
Kwa hivyo unataka kuwa governor one term.
Mimi naenda kuwa governor one term 2032, 2032.
One term.
Mimi ile one term ndo naitaka, eh? 2032 twende State House. Na hii ni mambo ambayo mimi sijai plan sahi. Hii ni mambo ambayo niliplan nikiwa kwenye kule University of Nairobi. Nilijua 2017 nitakuwa member of parliament, niende terms mbili, 2017 na 2022. Kisha niende governor 2027, kisha tuende rais 2032. Kwa hivyo nimejua pia tuko na mrengo wetu wa Linda Mwananchi na United Opposition, watakaa pamoja Nikiguzia hiyo tu, tukikaa pamoja watoe mtu mmoja kukuwa rais wa nchi, huyo mtu pia apige term moja 2032, wawachie Babu His Excellency ya 2032.
Kwa hivyo tukibakia hapo. Kwa hivyo hiyo ndio mipango, hiyo ni mipango ambayo unapeleka kwa Linda Mwananchi kwamba atakaye
Now nimeshawaambia, tumekaa chini kama maviongozi, nikawaambia sisi wote ni viongozi hapa, pigeni one term, mi pia napiga term moja governor, kisha tutafute rais.
Ya governor.
Mimi mwenyewe nitaenda rais 2032. Hiyo 2027 nimewachana nayo.
Kwa hivyo hata Sifuna ushamwambia kwamba ikiwa Sifuna atakuwa mgombeaji anaenda one term.
Anajua, anajua ikiwa ni Sifuna ndiye anaenda, aende one term, apige one term, Babu achukue 2032.
Ikiwa ni Kalonzo ushamwambia.
Ikiwa ni Kalonzo ndiye anaenda, apige one term, awachie Babu Owino 2032.
Ikiwa ni Matiang'i one term.
Mtu yeyote ni one term. Mimi niende pale nitapiga two terms kwa sababu nitafanyia wananchi kazi. Alafu Gidi, wacha nikuelezee ni nini nimefanya Embakasi Mashariki.
Na tuambie ni kwa nini tukuamini na hii mambo ya one term kwa governor, kwa sababu unajua Mkenya mara nyingi wanaona hawa magavana vile wakiingia ushukani wanajua hawezi chaguliwa mara nyingine. Kwa hivyo wakiingia kazi yao ni kupora. Kwa hivyo tutakuaminiaje kwamba Babu Owino nia yako si kupora county, uende upige nao campaign ya president 2032?
Umejua Gidi, nimekuwa nikisikia watu wakisema huyo Babu mjaribuni gavana, mtaona. Mnaona nini? Watu wa Embakasi Mashariki wameona nini? Si wanaona tu mazuri. Nairobi iko, Embakasi East iko in Nairobi. Na Embakasi East nimefanya kazi. Hujaisikia any audit report ya kwamba Babu amepora mali ya Wakenya. To whom much is given, much is expected. And if you are given also little and you utilize it well, unakumbuka ile story ya master and his servants. Master alipotoka akienda kukuwa crowned a king in another kingdom, aliita three servants. To the first servant akapatia four minas. To the second servant akapatia three minas, and to the last servant akampatia one mina. Na akamwambia nyinyi ndio hiyo. Alipoenda akakuwa crowned a king, aliporudi akawaita servants, akamwambia Ile mambo yenye niliwapatia mlifanyaje? Wa kwanza alimwambia, "Mimi master niliinvest nne nikapata nane." Akapewa 8 cities to manage, akapewa promotion. Mwingine akasema, "Hizi mbili zangu nime manage nikapata nne." Akapewa four cities to manage. Wa mwisho akasema, "Master, nilikuwa nakujua na ujeuri yako, nilikuwa najua una roho mbaya zaidi, nilichimba shimo nikaficha hii, ndio hii chukua." Na yeye mwenyewe akanyang'anywa hiyo one mina na akafukuzwa kwa hiyo kingdom. Ndiposa the saying that says, if you have little and you don't utilize it well, that little will be taken away from you and added to those who have. Kama Embakasi East tulipewa na tumemanage vizuri, the best thing ya Nairobians kufanya ni kutupatia Nairobi. Hakuna anywhere yenye umesikia Babu na mambo ya corruption ya Embakasi East Mashariki, hata shilingi moja, hata ya bursary. Mimi napeana bursary kwa kiwanja, kila mtu akiona. Uliniuliza ni nini tulifanya hapa Embakasi East. So hawa naysayers zenye kila saa wanasema jaribuni Babu na governor, mtaona yeye ni nani. Mbona watu wa Embakasi East kweli mtaona mi ni nani? Kwa sababu mimi nafanya kazi, mtaona kazi ile yenye nafanya. Watu wa Embakasi East hawa complain. Ukiona pale Embakasi East, nataka nikusomee some of the things yenye nimefanya. Pale Mihango Ward tumetengeneza Kigwadhi Road in Mihango yenye inaelekea Kayole Link Road. Tumetengeneza barabara ya Shooters to Gesora Junction. Tumetengeneza Hurlingham Road. Tumetengeneza St Michael's Road iko pale Choka. Tumetengeneza Chok Road. Tumetengeneza ile barabara inatoka through Mihango Primary, ina coordinate inaenda Assumption School to Rofin School na ina join Kangundo Road.
Okay. Bwana Babu, kwa sababu ya muda na tuko na mambo mengi ya kuuliza.
Ndio hapa total yenye nimetengeneza, wacha in summary.
Na kuelewa, tunaelewa kazi ya ubunge na mojawapo ya kazi ya ubunge ni mambo ya maswala pale bungeni, mambo ya legislation.
Ndio.
Hebu tuambie pale bungeni bills ngapi umeweza kusponsor pale ama ni sheria gani umeweza kuangazia pale apart from barabara?
Very good. Very good. Gidi, wacha ni summarize hii.
Yes.
Pale tumetengeneza a total now of 88 roads in Embakasi Mashariki. Kila shule nimenunulia basi. Kila shule nimejenga madarasa. Nimejenga, there are two more schools nimeshajenga imeisha sahi. Ya kwanza inaitwa Donholm Secondary School. Iko pale Donholm. Alafu shule ya pili iko pale Mihango. Nimejenga a full primary school in Mihango. Shule ya tatu natengeneza shule pale ndani ya GSU, a full primary school. Shule ya nne yenye inajengwa, yenye inaisha yenye inaendelea sahii iko pale Tasia, a full primary school inaisha pale Tasia. Every school in Embakasi East nimefanya renovation zote.
Hiyo ni representation.
Bursary tumepewa. Nakuja hapo, nakuja kwa hii mambo ya bills. Don't worry about it. Si mimi ndio niko bunge, ndugu yangu.
Yes.
Maji pale Embakasi Mashariki, because uliniuliza ni nini nimefanya huko. Maji pale hakuna shida. Tumeweka 28 boreholes. Saa hizi tuliweka pale water reservoir iko pale kwa Embakasi Garrison, ina supply maji kwa wana Embakasi Mashariki wote. Hiyo ni kazi side ya maji. Makampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki niliongea nao, wananipatianga nafasi hapa na pale, naingiza mavijana na wamama wetu wako pale. Table banking sahii ya wamama yenye iko juu yenye nilianzisha iko na around 8 million sahii, yenye wanakopesha pesa wanaregesha, wanafanya nao biashara, na kuna matable banking zingine yenye tumeanzisha kwa hapo chini yenye nasaidia wamama wetu. Tukuje bungeni. Hayo tu ni kwa baadhi ya vitu zenye tumefanya kidogo. Tukuje bungeni. Bungeni pale, the work of a member of parliament is to legislate laws.
Kweli?
Legislation means and oversight under the doctrine of separation of powers, checks and balances that was opined by a great man in 1940s called Charles Louis de Montesquieu Baron de Secondat kule France.
And oversight.
Hiyo ni kazi yangu ya keep checks and balances. Bili ya kwanza yenye inakuja second reading ya Babu Owino, a private bill yangu yenye inasaidia ni bill yenye ya kuexpunge petty offenders of their criminal records from the system. Ni nini namaanisha? Mtu akishikwa hapa kwa sababu ya kanjo, amepelekwa kotini, ama maandamano, which is a constitutional right, ameshikwa amepelekwa pale, ama hizi mambo za assault na mmemaliza, umeserve, umemaliza. Kuna